Naitwa Alphonce Boniface Temba, fireman, na leo hii ningependa kwanza kutoa pole kubwa kwa msiba mkubwa uliofanyika katika taifa letu kwa ndugu na jamaa wa watu wote waliopata matatizo pamoja na wale ambao wako mahospitalini. Tuendelee kuwaombea Mungu aweze kuwaponya majeraha yao ili waweze kujumuika kwenye shughuli za kiuchumi kama sisi tulivyo kawaida. Leo hii na mimi nimependa kutoka kama Mtanzania ambaye nimeona ninaweza nikatumia chombo hichi kuweza kumfikia Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania wengine kutoa ushauri wangu juu ya kilichotokea na tufanye nini katika taifa la Tanzania ili tuweze kuendelea kuwa salama zaidi. Na kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu nimekuwa nikifanya huko nyuma kwa miaka mingi, nimefanya ushauri na serikali. Yako mambo makubwa nimeshauri serikali ya Tanzania ikafanya. Kwa mfano, nilishauri serikali ya Tanzania kujenga boda ya Tunduma ambako mwanzo palikuwa pamekaa kienyeji yenyeji na kulikuwa na gesti karibu na ile boda pale Kago inaitwa Kilimanjaro. Nilizungumza kwenye vyombo vya habari kipindi hicho, kipindi cha awamu ya 4, na serikali ilisikia wakaifanyia kazi. Lakini pia niliwahi kushauri serikali wauhamishe mzani wa magari ambao ulikuwa eneo la maili 1 pale Kibaha, ambako mzani ule ulisababisha kwanza maafa pia, kutokana kwa sababu kuna kipindi fulani magari 7 yaliwahi kuwaka moto na kulipuka, mpaka leo kunaitwa magari 7. Ni kwa sababu ya ule mzani na msongamano wa malori na kadhalika na mafuta yalikuwa yanamwagika na maajali yaliyopatikana, watu wakapata matatizo. Kwa hiyo nikaishauri serikali kipindi hicho cha awamu ya 4, wakati akiwa waziri mkuu Mheshimiwa Pinda, kamwandikia barua na kumshauri kwamba wangeuhamisha mzani ule wa Kibaha waupeleke Vigwaza na baadaye hata bandari kavu iwe maeneo ya huko. Na leo hii tayari tunaona kabisa mzani uko Vigwaza, bandari kavu iko Kwala. Nilitoa ushauri kwa serikali kwa sababu serikali sio mawe, serikali ni watu na sisi ni sehemu ya serikali. Wale ni viongozi wetu na sisi tunavyozungumza wanatusikia, wanaifanya kazi. Sasa leo hii nimekuja kumshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampa pole mama yetu. Nataka nimshauri kwamba kuna neno alizungumza, ikiwezekana Kariakoo anaweza kabomoa magorofa yakahamishwa. Nataka nimuunge mkono Mheshimiwa Rais. Kwanza ijulikane kwamba Kariakoo ni soko la miaka mingi sana, tangu watu wakiwa milioni 8, wakati wakiwa milioni 15, kipindi cha uhuru huko nyuma, na mpaka sasa hivi linaendelea. Lakini sasa kitu ambacho pia nilikuwa nataka nimshauri Mheshimiwa Rais, mimi kwanza na experience, nimeishi nchi 12 duniani tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimeviona kwenye mataifa hayo, nina mchango wa kuiambia Tanzania tuwaige wenzetu wamefanya nini. Kwa mfano nchi ya South Africa, Johannesburg, chini ya Johannesburg kuna gorofa mpaka 100 kwenda juu. Kule chini kuna migodi, machimbo kabisa, kuna mashimo kule chini. Lakini juu nje kule wamejenga magorofa makubwa. Kwa hiyo unakuta ni nini sasa? Kwanza ni ujenzi, lakini namba 2 ni capacity ya soil, yani ile ardhi ya pale. Ile ardhi ya South Africa pale, sehemu ambako kunapochimbwa dhahabu hakui kuna mchanga mchanga, hakui na maji maji, ni sehemu ambayo inakuwa ni ngumu. Lakini Kariakoo, labda hili pia nimwambie Mheshimiwa Rais, eneo kubwa la Kariakoo lina kichanga chini. Yaani ni sehemu yenye mchanga kwa sababu tuko karibu na bahari. Kwa hiyo kama watu wanajenga na wataalamu wetu hawajazingatia kufuata vile vigezo maeneo kama hayo, concrete iwe namna gani ya kitaalamu, lazima maafa yataendelea kutokea. Na ndio maana huko nyuma hayati aliyekuwa waziri mkuu Edward Moringe Lowassa aliwahi kuzungumzia kwamba kuna magorofa mengi sana ambayo yatakuja kuleta shida, na tunaweza kuona hii athari yake leo. Kwa hiyo point yangu ya msingi ni kwamba hawa wataalamu wanaopita kukagua, kwanza ni washauri kitu kimoja, wafanye kwanza kuangalia ardhi, ichimbwe, iangalie maeneo yale, alafu ione je, kama eneo la Kariakoo kubwa ni lina mchanga mwingi sana, basi waone kwamba utaalamu wa kujenga magorofa hao mainjinia wametumia zile ratio ambazo zinakwenda equivalent na hali halisi ilivyokaa. Kwa sababu huku Kariakoo ni tofauti na kule, labda ni tofauti labda na sehemu nyingine kama kule Boko, tofauti labda na kule Kibaha ambako kule kuna ardhi nyingi na kadhalika. Huku kuna mchanga mwingi. Lakini pia wafanyabiashara walikuja haraka haraka sana kujenga magorofa makubwa kwa haraka haraka sana. Lakini wasiwasi wangu mkubwa niko na mainjinia. Unajua kibali ni kutafuta kufanya kazi. Saa nyingine watu tunasema labda vibali vimetolewa. Mimi sioni shida ya kibali. Kibali hakina matatizo. Yule engineer, maengineer wengi wana tabia hii. Engineer Anapata site, anachukua vijana ambao wala hawakusoma. Unajua vibarua ni watu hawakusoma. Anaeleza mchoro huko hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Engineer anaenda kwenda kula kuku, au engineer anakaa kwenye gari anaongea na simu, au engineer anafanya mambo mengine. Kwa hiyo hakai kwenye kuzingatia. Hicho ndio kitu naona shida sana. Mimi nimejaribu kuona maengineer wengi wanafanya kazi site, wanatoa maelekezo kwa mafomani, naona na vibarua wanaondoka. Sasa inawezekana kama engineer na wao wangekuwa wanahusika. Tunaona Wachina wanajenga hapa nchini, maengineer wa Kichina wako kule chini kwenye, hata simu haongei nayo, yuko kule chini anafanya kazi. Kwa hiyo tujifunze hata wageni wanaofanya kazi tuwaone kwamba inawezekana pia uzembe mkubwa umekuja kwa sababu ya usimamizi au maelekezo ya maengineer yalienda tofauti, kwa sababu wale wanaojenga sio maengineer. Shida ni kwamba halijengi greda wala excavator, wanajenga vijana, engineer anakaa pembeni. Na sasa hivi cheap labor wanapenda kuchukua watu wa kuwalipa hela ndogo ndogo. Kwa engineer anaweza akawa yuko pale vizuri, kibali hakina shida, lakini je, wale waliofanya hiyo kazi au engineer alikuwa nao karibu kuwaelekeza? Alafu hizi kumodify sasa, labda tutengeneze underground, unakuta kwamba underground ya kwanza haikuwa capacity ya kule kwenda juu. Hiyo inajulikana na wataalamu. Kwamba ninachosema ni kwamba nini suluhisho? Mengine yote watu ndugu zetu wameshafariki. Tumeumizwa, kila mtu ameumizwa, Mheshimiwa Rais ameumizwa, kila Mtanzania ameumia. Nini kifanyike? Je, iendelee Kariakoo style hii watu wanakuwa kwa hofu? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, miji mingi sasa hivi inahamia nje ya miji. Yaani mataifa mengi duniani miji inahama, haikai tena nchini, haikai tena ndani ya mji, inatakiwa kuhama. Dar es Salaam tuachane na hii mambo ya kusema Kariakoo, kusema Posta, kusema wapi. Turuhusu mji uhame. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, wewe ndio kiongozi wetu mkuu. Mna eneo la Narco pale Vigwaza, shamba karibu eka 100,000 la serikali, ikatengenezwa New Kariakoo Vigwaza. Utaona vijana wote wanaenda kule. Sasa hivi congestion imekuwa kubwa na watu wanatafuta jinsi ya kufanya hivyo kuna, lakini kwa sababu hakuna New Kariakoo huko mbele. Tunaona kweli kuna masoko yanajengwa pale wapi? Ubungo. Pale Ubungo karibu Ubungo Plaza pale kuna soko linajengwa pale, nadhani East Africa Market so forth. Bado ni dogo sana accommodation na liko karibu na barabara na parking bado ni ya shida sana. Itengenezwe New Kariakoo Vigwaza kwenye shamba la serikali. Hakuna tena ng'ombe tena nako. Nako hakuna ng'ombe, ng'ombe zimepungua. Sasa kama 10,000 zimefika. Wana shamba kubwa. Mmetoa eneo la bandari kavu, katoeni eneo la New Kariakoo lile eneo. Kwa sababu ukitengeneza Lukuya, Mheshimiwa Madam President, ukipeleka mji kule Vigwaza, Kwala, soko kule, na tuna nini? Tuna hii treni ya umeme kwenda pale. Watu watakwenda na kurudi mjini. Watu wa Morogoro watakuja na kurudi, watu wa sehemu mbalimbali watakuja na kurudi, na ndivyo miji inavyofanyika. Leo hii Nigeria kuna masoko zaidi ya 4 wamehamisha, walihamisha kutoka Lagos, wamehamisha, wamepeleka sehemu mbalimbali. Na ndio maana wakaenda ikafikia sasa kwamba mji usikae tena hivyo, wakahamia kama wakaja kaiga kwetu, wakahamia mpaka Abuja, mji mkuu ukajengwa kule nini Abuja. Hiyo ni moja. Lakini wenzetu kama Nigeria wana sheria. Ifike wakati wa bunge na wao wao unique sasa hivi kutafuta njia gani za kuwadhibiti watu hawa wazembe. Kwa sababu uzembe unaanza pia kwa matajiri wenye maeneo. Ana kiasi ambacho akiwezi kufikisha ghorofa 5, analazimisha zile ratio kwa sababu ya fedha alionayo ajengeo kiasi hicho. Fundi engineer anamfuata. Yaani kama huyu ni darasa la 7 hakusoma, hela yake inamfanya engineer anakuwa mtoto kwa sababu anaangalia ile pesa, anaimodify kutengeneza according na ile fedha ili asikose fedha. Kwa hiyo ekeni sheria ya Nigeria. Nigeria ghorofa likianguka, lile eneo ni mali ya serikali, inataifishwa. Sio mpaka tu Wasomali wakamatwa kwenye nyumba yako alafu ndio useme kwamba hii nyumba imetaifishwa. Serikali, wabunge wakae watengeneze sheria kwamba mtu yeyote sasa hivi atakasababisha maafa, ghorofa limeanguka, namba moja, lile eneo linachukuliwa linarudi kwenye serikali, ni mali ya serikali. Serikali ndio itambua kama kubomoa, kujenga kitu kingine. Ilitokea kipindi fulani hapo nyuma kwa nabii mkuu marehemu TB Joshua. Watu wengi wanafahamu ile scenario. Gorofa lilianguka. Hawakumwangalia kwamba ni nabii mkuu ametumika kusaidia watu wengi. Serikali ikatuma watu kwa ajili, ikaweka tume kwa ajili ya kuchunguza ili wataifishe. Na ilikuwa kidogo yataifishwe. Kilichosaidia ni kwa sababu kulikuwa na chembe chembe za wale watu wale Boko Haram, na walikuwa tayari wameleta saini mbalimbali na vitisho mbalimbali, alikuwa ameshaviripoti, na ikaonekana kabisa uangukaji wa gorofa ile kulikuwa na uhusiano mkubwa sana na magaidi. Ndicho kilichoponyesha kanisa la TB Joshua kuendelea gorofa lake kuendelea kubaki chini yake. Otherwise sasa hivi ilikuwa ni mali ya serikali. Kwa hiyo Kwa ushauri wangu kwamba endapo magorofa yataanguka, ikawekwa sheria, hilo eneo linachukuliwa linakuwa la serikali. Namba moja, mtu yeyote anayejenga gorofa atakuwa makini, kwa sababu hata ukimfunga watu bado wamekufa. Ukimfunga bado anaweza kajenga jingine likaua tena. Serikali ichukue, serikali ina mambo mengi ya kufanya. Inaweza kajenga taasisi mbalimbali, ikajenga ofisi mbalimbali ambazo zikasaidia taifa. Kwa hiyo sheria iundwe mpya kwamba endapo mtu ataweka gorofa ambalo limekwenda kusababisha kuanguka. Nigeria hata lisipoua mtu likakolapse labda usiku tu lilikuwa linajengwa likuua hata mlinzi, hiyo mali sio ya kwako tena, inarudi serikalini. Hii itaweza kuleta nidhamu, kwa sababu sasa hivi mkidili na mainjinia, ujadili na mtu mwenye ardhi, ujadili na mwenye gorofa, atatafuta injinia mwingine, atafanya ujinga ule ule. Huyu.